Jana
Mhm.
klabu ya Singida Black Stars ilitoa taarifa kwa umma.
Mm.
Ehe.
Taarifa yenyewe ni ya kuwasimamisha kazi kocha mkuu wake Patrick Aussems raia wa Ubelgiji pamoja na Dennis Kitambi Mtanzania huyu ambaye ni kocha wake msaidizi.
Mhm. Mm.
Ehe.
Na sababu waliotoa ni kutoridhishwa na mwenendo wa matokeo kwenye michezo mitatu.
Ndio.
Singida ilifungwa na Yanga bao moja, ikatoa sare bila kufungana na Coastal Union kwenye uwanja wao wa ugenini, lakini pia wakatoka sare jana kwenye mchezo uliochezwa asubuhi baada ya juzi kushindikana kuchezeka kwa sababu ya mvua kubwa.
Mvua.
Yes, kwa hiyo timu iliongoza mabao mawili, baadaye akasawazishwa, mechi ikaisha sare bao mbili. Sasa kwa sasa mkurugenzi wa ufundi wa klabu ya Singida Ramadhani Swazurimo, yeye ndiye ambaye anakaimu kama kocha mkuu na Muhibu Kano kama kocha msaidizi.
Mm. Mm.
Sasa watu wameshtuka, michezo mitatu peke yake, tena unafungwa mmoja, sare mbili, tena ulifungwa naye ni klabu ya Yanga, timu bora sana Afrika kwa sasa.
Mm.
Imekuwaje imemfanya huyu kocha aondoke ambaye yuko nafasi ya nne, amini asimamishwe nafasi ya nne, michezo yake 11 tu, ana alama zake 24, tofauti na Simba ambaye anaongoza ni alama 4 tu, na ligi hata mzunguko wa kwanza haujamalizika.
Haujeshi. Patrick huyu ndio yule aliyekuwa anafundisha
Aussems na Simba
Ndio huyo.
huko Tanzania maarufu kama Uchebe.
eh.
Sasa dudumizi tumedudumia.
Hii kudumia, tuendelee nayo.
Yaani wamesimamia ukucha.
Umeelewa bwana Nabii Musa? Kwa nini matokeo haya sio ya kushangaza kwa timu kama Singida, lakini kocha anasimamishwa? Tukagundua kwamba sababu ilianzia kwenye mchezo ule wa visiwani Zanzibar dhidi ya Yanga.
Mm.
Umeelewa?
Mhm.
Mhm.
Singida iliwapa Yanga mechi tafu sana.
Mm.
Singida iliwapa Yanga mechi tafu.
Mm.
Yanga wakashinda bao moja kwenye mechi ambayo ilikuwa ngumu na wengi walieleza kama miongoni mwa mechi nzuri sana.
Mm.
Baada ya ule mchezo kumalizika,
Mhm.
inaelezwa mvutano kidogo ulitokea kati ya coach na baadhi ya viongozi wa klabu.
Mm.
Ni kwenye kumwingilia kutaka kupanga wachezaji fulani wacheze.
Mm.
Kocha hakuwa radhi. Kwenye kutokuwa radhi wakapishana maneno na viongozi. Sasa viongozi wa mpira sasa yao ni kukuonesha wao ni viongozi, huwa wanakutoa hapo ulipo. Kwa kuonesha tu kwamba hutakiwa kutuambia hivi, utakiwa tusikilize.
Mm.
Kwa hiyo inaonekana walikuwa na vinyongo.
Mhm.
Wakamsubiri kwenye kona.
Kaja
Alitoka sare ya bila kufungana na Coastal Union, wakatulia.
Ehe.
Jana asubuhi mechi imechezwa saa 4, timu imeongoza, Tabora wakarudi wakawasimamisha. Sawa. Sasa kusimamisha nimeona kama ni hatua ya mwanzo, ila kwa namna ambavyo kocha huyu amekuwa na misimamo mikali na kutaka walidi wake ukae mbele, naona safari yake kutoka ipo karibu kabisa.
kabisa.
Umeona? Sasa viongozi wetu wamekuwa na hii kawaida ya kutoheshimu mpaka wa kocha kwenye kazi. Viongozi wajitathmini kwa sababu wanatumia fedha nyingi kuandaa hizi timu. Hakuna haja yoyote ya kumnunua mchezaji milioni 200 wakiwa wengi. Kocha unamlipa maybe milioni 10. Alafu tena wewe tena unampangia na kikosi. Basi wewe ungekuwa kocha sasa wewe.
Eh.